Tarehe 17 ya mwezi wa 3 2021, Tanzania ilipata taarifa za msiba wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye alitangaza taarifa hizo. Ayo TV pamoja na millardayo.com imepita kwenye mitaa mbalimbali na kuzungumza na baadhi ya wananchi kwa yale ambayo watayakumbuka kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa majina naitwa Teddy Uzazi, ni mkazi wa Arusha. Nimekipokea kiukweli, sielewi namna kukielezea mpaka sasa. Naumia, sio kuhuzunika tu, naumia. Yaani kinaumiza kiukweli, kinasikitisha. Mmoja, alikuwa ni rais ambaye alitutia ujasiri. Ni baba ambaye alikuwa anatusaidia, ukipita mahali unakuwa proud kwamba we ni Mtanzania. Una rais ambaye anapambana, una rais ambaye anakutia nguvu, una rais ambaye anakufanya wewe ujisikie kwamba wewe ni Mtanzania na uko eneo gani. Ni baba ambaye hakuwezi, yani alikuwa ni baba ambaye hakuweza kubagua watoto wake. Ni baba ambaye hakuangalia kwamba nina mtoto mkubwa, na mtoto mdogo, na mtoto wa kati, na mtoto wa pembeni. Ni baba ambaye hawezi kusaulika kwenye familia. Watu wanasema kwamba baba akitoka kwenye familia, familia huwa inatetereka. Kwenye familia yetu ya Watanzania sijui itakuwaje, tunabaki bila baba.
Mimi ni mkazi wa Sanawari Mlimani, naitwa Pinieli Kivuyo. Mimi namkumbuka Magufuli ni mheshimiwa ambaye anajali wanyonge, na Mungu ambariki mahali ambapo ameenda huko. Kwa hiyo namkumbuka kabisa. Kwanza amejali watu wa bodaboda, amejali kila aina ya raia wa Tanzania wote kabisa. Ni mtetezi wa wanyonge, ndio kitu ambacho namkumbukia kabisa.
Naitwa Christopher Felix, ni mkazi wa Arusha, ni mzaliwa wa Kilimanjaro. Nimezipokea kwa masikitiko makubwa kama kiongozi wa nchi yangu ya Tanzania. Ni kiongozi alikuwa anajituma, anapenda wananchi wake, anapenda maendeleo ya nchi yake, na kidogo kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ampenda na sisi tulimpenda zaidi. Kuwa mcha Mungu cha kwanza, ana hofu ya Mungu na anapenda kufanya vitu kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Anapenda maendeleo pia. Mimi ni mfanyabiashara. Mimi ni mfanyabiashara na kupitia biashara yangu, kwa sababu ndo naanza kazi, imenifanya kwa kunishawishi kwanza kukata kile kitambulisho cha mfanyabiashara mdogo. Kimenifanya kufanya biashara kwa amani na nimekuwa nikifanya biashara zangu kwa kawaida kabisa yani.
Kwa majina naitwa Petronila Mmasi almaarufu kama Maspeti. Mimi ni mkazi wa Arusha, Njiro. Msiba baba yetu John Pombe Magufuli umenigusa kwa namna moja au nyingine. Kwanza kabisa nimeumia sana kwa sababu ni baba wa wanyonge, vile vile amekuwa ni mtetezi wa sisi. Yaani kwa huzuni kubwa mimi mwenyewe nimeumia kusema ukweli, usiku mzima sijalala. Yaani ninaumwa na tumbo la kuharisha kwa sababu yani naifikiria nchi yangu itakuwaje. Nafikiria aliweka usawa kwa watu wote, haikuwa mtoto wa kiongozi ndo ana wadhifa fulani. Yaani alitufanya watu wote tukajiona tuko sawa. Hata vyakula vile vile vilishuka bei. Yaani kumbuka kwa kikubwa alichotutendea, kwanza kama kwa wakazi wa Arusha, katutengenezea barabara, karuhusu wamachinga wafanye biashara hata barabarani.
Mimi naitwa Alfani Mohamedi, ni mwenyeji wa daraja mbili. Hisia ninayoichukua, naomba Watanzania wote tushikamane, tuwe kitu kimoja, kwa sababu kitu alichokiacha, kwanza, kitu cha kwanza mimi nakumbuka ile treni kuiacha ile, kaacha kitu kikubwa sana, ni rasilimali. Kwa hiyo hapa nilipo nina machungu, yani sijawahi kutokea kama nani, sijajua atakaishika hii nafasi. Mkumbuka kwanza kuniachia treni, maana naweza nikapanda gari hapa kwenda Dar es Salaam 16,000. Najua kuna punguzo fulani.
Mimi ni Joel Nyangusi Molel. Tumesikitishwa sana na kifo cha Mheshimiwa Rais. Kwa kweli kwamba amefanya kazi kubwa kuiletea nchi hii maendeleo makubwa. Tumesikitishwa na kifo. Sisi hatuna la kusema kama mimi binafsi kwamba mimi nazidi tu kubaki na maumivu ambayo mheshimiwa, taarifa ambayo kifo chake imetokea ndio mimi imeniumiza, lakini amefanya mambo makubwa katika nchi hii. Mambo ya reli ya Standard Gauge, Bwawa la umeme na mambo mengine, hospitali, barabara na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli sio rahisi kumsahau Mheshimiwa Rais huyu.